Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati tena tumekutana kufanya taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Uncle Shamte pamoja na mke wake Mama Dangote wakiwa ndani ya Escalade, gari ya Mondi. Sasa Uncle Shamte mara nyingi wanakuwaga ni mtu ambaye wanamsemaga vibaya sana, wanamtukana, wanafanya nini. Sasa kuweza kuonekana kwenye gari la Mondi Escalade na Mama Dangote, wameweza kumtukana, wanamwambia kwamba wewe kazi yako ni kulelewa tu, wewe kazi yako ni kula tu maisha watu ambao umeyatafuta, tafuta za kwako na wewe. Sasa watu, kwa mtu aache kuoana na mtu ambaye anampenda ndio kwa sababu kina fulani wanakuwa wanamuongea, kina fulani wanaongea vibaya, sikaongea si ni nini, huna kitu chochote, jiongeze na wewe. Kashampenda Mama Dangote, bahati nzuri amempenda. Mtoto wake pia anajituma, ambaye mtoto wa Mama Dangote anatafuta pesa kwa ajili ya familia, ndio vitu kama hivyo. Lakini watu wanaonyesha wivu na chuki za waziwazi ambazo hazina maana, wanaonyesha wivu na mambo ya kijinga ambayo hayajengi, unajua zile. Sasa Uncle Shamte aliweza kuposti picha akiwa kwenye gari hilo Escalade akiwa na Mama Dangote, wanacheka sana. Wanacheka sana. Huyu hapa hakuandika chochote, akaja akasema kwamba huyu unafurahia kulelewa, tafuta za kwako wewe. Tafuta za kwako, usifurahie kulelewa na mama ambaye jamani. Akasema Uncle Shamte nawapenda sana. Sasa kwa maisha yanaendelea, ila unajikaza sana we kaka, unajikaza sana. Mwanamke ameshakuacha umri mbali sana, lakini bado tu unajipendekeza, unang'ang'ana kuwa naye kwa sababu ya maisha. Unateseka sana. Wewe akaja mwambia kwamba unateseka na maisha ya watu, acha hizo, unatafuta dhambi isiyokuwa na lazima. Wanasema kwendra niache. Wewe akamwambia kwamba dharau haitakusaidia kitu, ila utazidi kuumia ukiendelea kufuatia maisha ya watu. Fanya yako na wewe, sio kulialia tu nyambafu wewe. Wasema mama, wasema vitu vizuri vya watoto, karibuni kwangu. Wasema anko, mama anacheka hadi raha jamani, unamchekesha sana, ndio kazi yako kubwa hiyo unaoifanya. Yaani wewe ajira yako kubwa kwa Mama Dangote ni kumfanya awe na furaha. Siku akionekana amenuna, kibarua chako kinaishia hapo hapo na wewe. Wanasema posti ya leo ni huzuni kwa kweli. Wanasema kwamba anko kama anko, shemela kafulani nini kutoka kwa Muruguru. Wanasema kwamba nitajie mme awe, nahitaji mme awe serious, okay. Wanasema kwamba mama ana sura mbaya, uko naye tu, huna kwa sababu huna pa kwenda, maana maisha yako ni magumu sana. Yaani unajilazimisha kuwa na Mama Dangote wakati we bado ni mdogo sana. Unaweza kuwa na mwanamke mdogo kuliko huyo Mama Dangote. Lakini kwa sababu ya pesa hauna, inabidi tu ukomae naye tu hivyo hivyo kibishi. Wanasema mjomba, asalamu alaikum. Wanasema kwamba anko wangu nakupenda sana. Wanasema kwamba mama anazidi kuwa mzee, umri unazidi kwenda, Uncle Shamte kang'ania pale pale. Uwi. Wanasema kwamba msalimie, lakini hongereni wenyewe mnafurahia. Wanaishi kwa maisha mazuri, Uncle Shamte na mke wake wanaenjoy kabisa. Yaani ni watu fulani ambao wanaishi maisha ya furaha, maisha ambayo si ya maneno maneno, unajua washakuwa watu wazima sasa hivi, kwa maneno maneno washayaacha, hawataki makuu tena. Akaja akamwambia kwamba Uncle Shamte, naona unabembeleza penzi kwa Mama Dangote asije akafukuza. Sema wajomba wengi ila anko ni moja tu. Haya bana. Unasema kwamba nawapenda sana nyie watu, Mungu awalinde daima. Nawapenda sana kuwaona Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote. Wanasema mzee unajibebisha hatari. Unajibebisha sio poa. Wanasema anko kama anko kabisa tena, tunajua kwa jamani, Uncle Shamte ana kazi sana, tukana hadi sio poa. Lakini wanaotukana kuta wenyewe maisha magumu, wanamuonea hivyo Uncle Shamte kwa sababu yeye kashapata mchirizi, kashapata sehemu ambapo uhakika wa maisha upo. Lakini Uncle Shamte pia ukiachana hivyo, anapambana yeye mwenyewe kama yeye. Ni fundi wa swimming pool, ni fundi anafanya mambo mengi sana ambayo yanamuingizia pesa pia, ana matangazo Instagram, anatangaza vitu kama vile. Kwa hiyo yeye uhakika wa maisha upo. Na ana watoto pia. Sema tu ni kwamba huwa hataki kumposti mtoto wake kwa sababu atatukana sana. Inakuwa sio ushikaji kuwa anaona mwanae anatukana afu baba yupo, unaweza kujikuta una panic, unaanza kujibu watu vibaya. Kwa hiyo inabidi tu achile, avunge kama hajui kinachoendelea, lakini ni kwamba watoto wanao. Wanasema kwamba una tatizo lolote la kiafya, okay, respect to you guys. Wanasema kwamba sehemu moja tu tunaenjoy maisha. Wanasema kwamba I do massage kwa offer, okay, ya kufungia mwaka.
Wanasema watu waongo sinisikia mmeachana, du, kumbe sio wanadamu. Wakiamua kuzusha wanazusha kweli. Walizusha umeshaachwa Uncle Shamte, sasa hivi naona mpo wote mna furaha tu kama kawaida. Wewe ilisambaa sana hiyo kwamba ameachwa, mara kazaa na mdada wa kazi, mara Uncle Shamte katembea sina nani sijui ni nini, mara Uncle Shamte kauza nyumba. Kwa hiyo stories zilikuwepo sana hizo, zilikuwa zinasambaa, lakini unaona wapo wote. Uncle Shamte akasema kwamba mimi nilikuwa nimesafiri kidogo, nilikuwa nimetoka, nilikuwa nimeenda kikazi, shughuli tofauti tofauti, lakini zikazushwa za kwamba mimi nimeachana na huyu mwanamke wangu, kitu ambacho hakiwezekani. Wanasema kwamba haha, ankali kama ankali, mheshimiwa kweli, amko duniani wala ahela. Wanasema anko, naomba kwa dhati kabisa tukusanyie waimbaji wa taarabu wote mashuhuri kabisa wa manage huu mziki urudi kabisa please. Huyu anasema kwamba kwa hiyo bosi na mama, kwa hiyo bosi na mamae anatoa mkeka. Anasema haramu inageuza kuwa halali jamani. Anasema kwamba jamani Uncle Shamte, naomba basi hela ya kula siku ya leo. Niko vibaya anko wangu, nisaidie kwa hilo tu. Naomba nisaidie hela ya kula. Okay. Ni vizuri pia Uncle Shamte umeomba pesa. Kwa mtu akikuomba kitu hata kama anadanganya basi wewe tumpe, kwa sababu huwezi jua huenda kweli hana pesa ya kula ya siku. Kwa kama unaweza kumsaidia, unamsaidia, unampa, maisha yanaendelea tu kama kawaida, kwa sababu unajua tunaishi mara moja. Kwa hiyo hela hata kusema kwamba nikae nayo itaisha, tunajua inaisha. Unasema kwamba thank you very much Mrs. Kaya. I left some few minutes ago from your platform. Okay, matangazo ya biashara. Unasema uncle anajipendekeza kila siku asifukuzwe kwa Mama Dangote, kwamba anajipendekeza kila siku asifukuzwe. Wanasema kwamba nawapenda sana tu nyie jamani. Wanasema kwamba I like so much. Nywele amependeza mama, yuko vizuri sana. Dangote family imependeza mno. Mmependeza sana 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 sana. Nawapenda mno mjomba na shangazi. Mjomba na shangazi zangu nawapenda. Wanasema kwamba mmependeza sana isee. Wanasema kwamba nina hamu. Okay, wanasema kwamba jamani nawapenda hawa watu. Thank you so much Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte. Hizo ni baadhi ya comments. Sijui una maoni gani. Kama ndio mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe, kujiakishia na kupata zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndio mara yako ya kwanza, nimesema usisahau kulike na comment. Twende pamoja, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.